Karibu kwenye channel hii, naitwa Johannes, na leo tunalo jambo zuri ambalo tunaenda kulizungumzia. Si jambo lingine, ni vitu hivi vinne wanaume huwa wanaviona ni vizuri sana kwa wanawake. Na hivi vitu mwanamke akiwa navyo, oh my God, this will be a fascinating thing to men. Yaani vitakuwa ni vitu vya kuvutia sana, na hivi vitakufanya upendwe sana, uwe rahisi kukubalika na iwe rahisi kwako kuingia kwenye mahusiano na kumpata mwanaume sahihi. Vitu hivi vinne, basi mwanamke jitahidi uwe navyo ili maisha yako ya mahusiano na mume yule yawe mazuri, kwa sababu wanaume hao asilimia kubwa wale wazuri ambao wana focus, wana malengo, wanajielewa, wanajikubali, wanajiamini kama wanaume poa na wa nguvu, huwa wanaviangalia sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa wanakiangalia kwa mwanamke ni wanawake wale ambao siku zote wanaacha milango wazi kwa ajili ya upendo kumwagika kwao. Ina maana gani? Kwamba haijalishi umepitia maumivu mangapi mwanamke, lakini usiruhusu moyo wako kufunga kwa ajili ya kujihusisha tena na mahusiano. Kumbuka, wanawake wengi baada ya kuumizwa kwenye mahusiano wamekuwa wakichukia kuhusika kwa lolote na kwenye mahusiano, au muda mwingine wanatengeneza mazingira magumu na kuwachukia wanaume sana. Hawataki kabisa kushirikiana nao, kuongea nao au kufanya jambo lolote kwa sababu walishawahi kuumizwa. Sasa hichi kitu sio sifa nzuri. Wanaume ambao wanajikubali, wana heshima na ni bora, wao wanapenda wanawake ambao wako wazi, wamefungua mioyo kwa ajili ya kutoa upendo, haijalishi wamepitia magumu gani. Lakini wanawake wa pili ambao huwa wanavutwa sana, yani wanaume ambao huwa wanavutiwa sana nao ni wanawake ambao wenye ubora wa kupenda kuwa na mawazo ya kimafanikio. Ukishakuwa na mwanamke ambaye ana nguvu kubwa ya kuhitaji au uhitaji wa maendeleo, huyo ndo choice namba moja ya mwanaume yeyote anayejielewa na anayependa maisha yake. Kumbuka, wanaume wengi wamekuwa na kasumba ya kukosa wachumba ambao wanakuwa na focus ya kuwa strict kwenye fedha, kutengeneza bajeti na kuweka misingi ya maendeleo kwa familia. Ndio maana unaweza ushangae umempata mke, lakini baada ya kumleta tu kila kitu kimeenda, kwa sababu either hajali kwenye matumizi, anaangalia kuspend zaidi ya kuingiza na hajihusishi kabisa na uzalishaji mali. Kwa hiyo ukishaona wewe ni mwanamke ambaye una quality ya kuwa ni mtu ambaye anatunza fedha, ana mawazo ya kimaendeleo, ana ushauri wa kimafanikio kwa mume wako, basi utapata privilege na wewe ndo choice ya wanaume wengi ambao ni bora na ni wazuri. Lakini jambo la tatu ambalo ni vizuri, ni sifa nzuri kwa wanawake, ambayo sifa hii wanaume wengi wazuri bora wanaipenda, ni wanawake ambao siku zote huwa wanaweza kujisimamia na kawa huru kwenye kufanya maamuzi. Wanawake ambao sio tegemezi, wanawake ambao yani hawajiamini, hawajikubali na hawawezi wakasimama wao kama wao mpaka either washawishike na mtu au mpaka wafanye jambo fulani ili waonekane bora, basi hao wanakosa ile thamani. Mwanamume huwa anapenda kama mwanamke ujikubali, wewe ni mweusi, wewe ni wa bluu, wa njano, mfupi, wa aina gani, wewe jipende jinsi ulivyo. Lakini pia usimame, uwe na nguvu ya kufanya maamuzi na kujisimamia ili uweze kushiriki au kutengeneza jambo fulani mpaka lifanikiwe. Je, hapo lazima ujiulize, je, ni mambo gani hasa kama mwanamke ambayo umeyasimamia wewe kama wewe bila kutaka msaada wowote na yakafanikiwa? Lakini jambo la nne ambalo wanaume wazuri huwa wanaliangalia kwa wanawake ni wanawake ambao ni bora, huwa hawaangaliwi tu kwa sura, bali wana uzuri wa ndani. Uzuri wa ndani tunasema ni spiritual beauty, yani uzuri ambao hauonekani kwa macho, lakini unakutambulisha na unakupa thamani. Huu utaweza kuujuaje? Namna ya kuweza kujua ni kuangalia, je, wewe ulishawahi kufanya nini cha maana kwenye maisha yako?
Umepitia mambo gani ambayo umeyafanyia kazi na yakaleta matokeo au mengine yakafeli, lakini ukapata lesson ya kujifunza. Kwa hiyo zingatia haya, haya yatakusaidia uwe ni mwanamke bora ambaye utakuwa ni chaguo la wanaume ambao ni sahihi na bora hapa duniani. Asante sana.